Dada Salma kwa ajili ya ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Yaani mlima wa moto ni moto kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Mlima wa moto ni moto kweli kweli. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire ya.
Bishop, kuna kazi hapa. Huyu dada ana ushuhuda, unasikiliza mpaka unasikia kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu dada Salma uweze kutoa ushuhuda. Yaani ushuhuda hata tukimpa risali moja hataweza kumaliza. Na sio shuhuda moja, ni shuhuda nyingi nyingi Mungu amezifanya juu ya dada huyu. Bwana asifiwe sana. Karibu dada Salma.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu utuambie kitu Mungu amefanya.
Asante. Kwanza kabisa mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kunitia nguvu tena ili niweze kufika mlima wa moto. Haikuwa rahisi na wala yani sikuwahi kusikia popote kama Mikocheni B kuna mchungaji anaitwa Mama Rose Mgetta. Yaani siku ya kwanza nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu, ilikuwa usiku, siku ya Ijumaa. Kulikuwa na ibada kubwa sana kanisa hili la Mlima wa Moto.
Ndio.
Nilikuwa nasikia kwamba Jumapili kesho ni siku ya yani kuvunja vizuizi. Kama una kizuizi katika ndoa, kizuizi katika kazi, migogoro katika familia na vitu vingi. Kwa hiyo siku hiyo mimi nilikuja hapa asubuhi, nilipofika namshukuru Mungu, niliongozwa sala ya toba na mama, nilimpokea Yesu siku hiyo hiyo ya kwanza.
Ehe.
Baada ya hapo mama aliniombea kwa sababu nilikuwa na vizuizi vingi sana katika maisha yangu, nilikuwa na changamoto nyingi sana napitia katika maisha yangu, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naishi na mchumba ambaye tulikuwa tumeshatimiza mwaka toka tumeanza mahusiano. Tunaishi tu kawaida. Sasa ni kila siku nikimwambia mchumba wangu naomba twende nyumbani ukajitambulishe, kila siku ananiambia kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Lakini namshukuru Mungu wa Mlima wa Moto. Pia ninaishukuru madhabahu hii ya Mlima wa Moto. Siku hiyo nilipofika hapa na mama aliponiombea, niliporudi nyumbani tu, mchumba wangu akaniambia nataka niende nyumbani nikapeleke barua.
Ehe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Yaani amekuja tu amewekewa mikono na askofu, kurudi mwanaume ametangaza msimamo mwingine. Ehe, hebu tuambie baada ya hapo kikatokea kitu gani?
Baada ya hapo Jumanne nikaja tena kanisani kwa ajili ya maombi ya mmoja mmoja.
Ehe.
Nikamueleza mama kwamba Jumapili nilipofika ibadani na uliponiombea Mwenyezi Mungu amenishukia na amenigusa. Mchumba wangu ameniambia atapeleka barua. Basi mama akaniambia ngoja tuombe kwa ajili hiyo, pia usijali, Mungu atakusaidia, utafanikiwa. Namshukuru Mungu, ilikuwa Jumanne baada ya mama kuniombea, lakini siku ya Ijumaa mchumba wangu kweli alienda nyumbani kwetu na kupeleka barua.
Ndani ya wiki moja mwanaume amekamilisha baada tu ya maombi ya askofu mama yetu Mama Rose Mgetta. Unajua shuhuda yake ni ndefu, anajaribu kukata, lakini kumbuka ameacha. Anasema alianza kuishi na wa kwanza miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Kila siku anamwambia tutaenda, tutaenda, tutaenda. Akasema huyu ananipotezea muda, na alikuwa hajaijua mlima wa moto. Alipompata wa pili mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja yule mwanaume anasema tutaenda, tutaenda. Akaamua kuja mlima wa moto baada ya kusikia sauti ya simba kwenye redio. Anasema huyo mama, sauti ya simba, nataka niende nikamuone, na mimi najua nikiwekea tu mkono mambo yangu giza litaondoka. Akaja. Ehe, kwa kuukomboa wakati ulituambia kwa habari ya kazi. Unasema ulipokuja hapa ulikuwa una kazi, unatafuta kazi. Nini Mungu amefanya?
Mimi kweli nilikuwa sina kazi kama mnavyojua, japokuwa napewa pesa ya kula na nini, lakini bado tunaambiwa maisha ni kusaidiana. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutafuta kazi sehemu mbalimbali, lakini bado nilikuwa sipati, nahangaika hapa na pale sipati.
Ehe. Ehe.
Lakini kwenye mkesha wa Shilo nikasikia mambo ya Shilo, Shilo, Shilo. Sasa Shilo ni nini? Naambiwa tu wewe njoo kwenye Shilo, mkesha wa Shilo, Mwenyezi Mungu atakubariki. Namshukuru Mungu, nilikuja kwenye Shilo siku zote 7 za ile ibada ya Shilo. Nilipomaliza Shilo nilikuwa tu naomba Mungu, naomba unisaidie nipate kazi. Mungu naomba unisaidie ndoa yangu iende ikatimie, lakini pia Mungu naomba unisaidie ili tuweze kumaliza nyumba yetu, kwa sababu mchumba wangu alikuwa ndo kwanza ameanza kujenga msingi na kazi zikawa zinasumbua, yani kazini matatizo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, baada ya kuja wiki nzima nikakaa nyumbani, namshukuru Mungu wa Mlima wa Moto kwa sababu baada ya hapo mchumba wangu aliniuliza unahitaji kufanya kazi gani au biashara gani?
Ehe.
Nikamwambia nahitaji kufanya biashara ya saluni na mtaji ni milioni 2.5.
Mhm.
Basi mchumba wangu alinipatia zile pesa, lakini yote hayo ni baada ya mimi kuja Mlima wa Moto.
Baada ya kuja mlima wa moto ndio mambo yakafunguka. Sasa hiyo ameenda mbele. Kabla ya hapo yuko na mume wake, kazi zilikuwa haziendi. Mume wake ni dereva, wale wanasafiri na malori. Anasema kwa mwezi alikuwa anaweza akapata ruti moja ya kupeleka mzigo labda nje ya nchi au mkoani, lakini baada ya kuingia tu mlima wa moto, yani mume wake anapata kazi za kwenda, na akiwa huko anamwambia ninarudi tu hapo, ninalala kesho, kesho kutwa ninaenda tena kazini.
Mara moja
Kwa hiyo sasa hivi ni safari, safari, safari. Baada ya kukanyaga wapi? Mlima wa moto.
wa Moto.
Bwana asifiwe. Na ndio baada ya kufunguka hiyo milango kwa mwanaume, akaamua kuchoua sasa huo mzigo, akafanya biashara mke wake akamfungulia nini?
Amen.
Saluni.
Sawa.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa sababu hata ile nyumba yetu ambayo tulianza tu ilikuwa ni msingi, lakini sasa hivi imeshakamilika.
Ehe.
Na pia kwa sababu nyumba ipo mkoani, basi nikaomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili tupate makazi hapa hapa Dar es Salaam tuweze kujenga nyumba nyingine. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu wa Mlima wa Moto kwa sababu tayari tumeshanunua kiwanja hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Jamani, mlima wa moto, fire! Fire! Anasema alimkuta huyo mwanaume msingi umekanyagwa na adui, auendelei, huko hapo hapo. Mwanamke baada ya kuingia mlima wa moto, kukutana na sauti ya simba, kuondoa giza, nyumba walimaliza kule mkoani. Haleluya! Lakini haikutosha, wakasema hapana, tukienda kuishi mkoani tutakaa mbali na sauti ya simba, tunataka hapa hapa tukachezee hapa hapa mlima wa moto. Bwana asifiwe sana. Wakapata kiwanja. Jamani, si huyu si Bwana? Wamepata kiwanja wapi? Dar es Salaam. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kuukomboa muda, naomba watangazaji huu ushuhuda mchukue kwa urefu kabisa, mkamfanyie interview, tutaisikiliza vizuri redioni. Subiri kidogo, mchungaji Senge amalizie pointi moja. Unajua tuna shuhuda nyingi na watu wanataka kusikia. Kuna watu matomaso humu ndani hawaamini Mungu wa mlima wa moto, hawaamini Mungu wa bishop wetu, hawaamini kama Mungu amemuita bishop wetu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sasa naomba unimalizie tu na ile ndoto uliyoota huko na bishop, afu tuishie hapo.
sawa.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nilipofika hapa, kwanza ile siku ya kwanza nasikiliza redio, nilikuwa nasikia sauti ya simba, kwa jina la Yesu, kwa jina, nasema nasikia sauti ya simba, nikasema yani huyo simba sasa, yani nikishafika pale ndo atakuwa mwilini mwangu milele daima, yani hatotoka.
Ehe. Ehe.
Nashukuru sana. Hiyo siku nilikuwa nimelala usiku, na sio ndoto moja, yani ni ndoto nyingi mara kwa mara ninapokuwa kwenye
Tupe tu moja ile ambayo uko na bishop, tumalizie hapo.
zote nipo na Bishop, lakini nashukuru kwa sababu zinakuja kwa design tofauti tofauti.
Ehe.
Hiyo siku nilikuwa nimelala usiku. Baada ya kulala Nikawa naota nimefungiwa katika chumba na sipo peke yangu.
Ndiyo.
Yaani tupo wengi sana, tumepanga mstari. Kwenye hiko chumba kuna milango miwili, mlango wa upande wa kushoto na mlango wa upande wa kulia. Mtu wa kwanza alipofika pale mbele, na mbele kuna watu ambao wametusimamia. Yaani ukifika pale unaambiwa kata kulia. Yaani hakuna anayeruhusiwa kukata kushoto. Unaambiwa kata kulia. Na ukikata kulia, ukigusa tu kitasa, kile kitasa kinabadilika kinakuwa ni bastola, inakupiga unakufa. Kwa hiyo mtu wa kwanza alipofika pale alishika kile kitasa, akadondoka chini akafa. Mtu wa pili, sasa mimi ndo zamu yangu inakaribia. Kwa hiyo nilipokuwa na sasa hapa jamani itakuwaje mimi nikifika pale na mimi ndo nakufa. Kwa hiyo nikawa nimeshakata tamaa, nipo usingizini, yani sijui nafanya nini. Ghafla nikamwona mama ametokea pembeni yangu, akaniambia, mwanangu, unaona pale mbele ambapo wenzio wanagusa kwenye ule mlango wa upande wa kulia, ukigusa tu utakufa. Nikamwambia sasa mama, na ule ndo mlango. Akaniambia hapana mwanangu, wewe ukifika pale mbele wenzio si wanaenda kulia, wewe nenda kushoto. Nikasema ha, sasa mbona wamesema kushoto hamna njia? Akasema wewe nenda kushoto. Nikasema sawa. Baada ya kufika pale mbele, mimi sikwenda kulia, nikakata kushoto. Nilipokata kushoto sasa nikawa nasema kushoto, nilipoingia nikakuta kuna milango mitatu. Nikawa najiuliza hii milango mitatu ina maana mama amenileta huku mimi nije kujifungia zaidi, nitafanyaje sasa ili niweze kutoka nje? Kwa hiyo nikiwa nimesimama nikaona tena mama ananiambia fungua mlango wa kati. Kwa hiyo nilipofungua ule mlango wa kati katika ile mitatu, maana ilikuwa imejipanga hivi kimstari. Kwa hiyo nikafungua ule mlango wa kati. Baada ya kufungua mlango wa kati ndo nikakuta kuna mlango mwingine wa kutokea nje.
Nje kabisa.
Kwa hiyo nilifungua ule mlango wa nje. Baada ya kufungua sasa, wale ambao walikuwa nyuma yangu wote wakakimbia, yani wenyewe walitoka wa kwanza mpaka mimi niliyefungua mlango nikawa wa mwisho kutoka.
Ukawa wa mwisho. Aya, endelea. Kikatokea kitu gani sasa?
Baada ya kutoka nje sasa ndo bado tukawa tunaona tu ni kiza, yani kiza bado ni kikubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, umeelewa hiyo ushuhuda? Umeelewa hiyo ndoto? Mungu amemuita askofu wetu kuja kuwaelekeza watu njia za kupita zenye uhai, zenye usalama, zenye uzima. Haleluya! Mungu akasema na huyu binti kwa kupitia picha ya mama apite kwenye mlango wa katikati wa kutoka nje. Yule milango mingine ilikuwa ni ya maangamizi, lakini askofu anamwambia pita huu wa katikati, maana ndiko usalama. Mungu amemleta bishop wetu kwa kusudi la kuwatoa watu waliofungwa, kwa kusudi la kuwatoa watu walioangamizwa kwenda kwenye njia ya uzima. Haleluya! Jamani, huyu ni Mungu. Haleluya! Na hii ni picha kwa wewe ambaye huamini. Mungu amemuita askofu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana binti. Una jambo gani la kumalizia labda? Kwa ufupi tu. Unawaambia nini wale wanaotusikia sasa?
Ninawaambia wasichana wenzangu, watumishi wenzangu wote wa Mlima wa Moto ambao mnakuja hapa, mtu ukija hapa uje kwa imani na uamini kwamba unachokikuta huku sio muujiza, bali ni Mungu mwenyewe ndiye anayetenda. Yaani sio uganga wala sio uchawi.
Amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Asante mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Amen. Karibu.
Amen. Ongeza tena makofi, shangwe na vigelegele wakati madhabahu ikirudi.